Nimwite hapa Jamida Mohamed Ibrahim kutoka Itera. Tafadhali njoo mbele. Piga makofi, piga makofi. Aha. Ndio. Unamwona dada huyu? Aha, dada huyu keti tu hapa. Unaweza kuongea vizuri ukiwa umeketi. Ana mateso, alikuwa na mateso makali sana. Mume wake ni shehe msikiti na akawa na donda moja. Hebu funua donda lako. Skrini zako kama zinafanya kazi utaangalia hapo. Aha, kidonda hii, watu wa vidonda kama hawa wanakujaga sana hapa. Tunawaombea wanapona kabisa, maumivu yanasambaratika. Kwa hiyo sasa huyu mume wake ni shehe, wamejaribu kila kona imeshindikana. Amesikia habari za hapa, hapa alikuwa anaenda Bugando, maumivu mazito sana. Na mume wake amwambia usije ukaenda kwenye kanisa hilo la Kanani. Bora ufe na maumivu. Sasa maumivu ni ya kwake. Alipofika huku akiwa anateseka hivi, mtu mmoja akamwambia, wewe unahangaika nini? Pale Kishao wanaombea bure. Hizo gharama za kwenda Bugando, kwani usianzie pale kwanza? Akasema bora kama wanaweza kuponya pale, nitaenda hata kama mimi ni Muislamu. Kwa hiyo akaja hapa maumivu makali, akakutana na mtendakazi hapa, akamwombea, kusema maumivu yako ni mwisho mahali hapa, utalala utashangaa. Baada ya maombezi yale, mama ameshangaa, amelala, anaweza gusa kidonda, ameamka, anasema sisikii maumivu tena, imebaki uvimbe tu ambao utanywea in time. Amen. Hebu tueleze dada, jina lako nani?
Jamida Muhammadu Ibrahim.
Jamida Muhammadu Ibrahim. Ulikuwa na mateso kwa kiasi gani, maumivu kiasi gani? Ulikuwa unalala?
Nilikuwa sinzii.
Kwa muda gani unateseka hivi?
Kwa miezi 9.
Miezi 9. Na ilikuwaje ukafika hapa?
Kuna baba mmoja huko ameniambia kwamba ukienda Kishao kwa mchungaji Robert utapona. Kwa hiyo nilikuwa na ziara ya kwenda Bugando jana. Na maana nimetoka kwenda, watu wote wanajua kwamba naenda Bugando. Sasa kwa leo ndo niko hapa.
Baada ya maombezi pale imekuwaje?
Nimesinzia.
Umesinzia. Makofi na vigelegele. Amen. Kwa mara ya kwanza umelala. Umemshangaa Yesu.
Nimeshangaa kweli.
Imebaki uvimbe tu, utaisha. Maumivu ndio kitu kikubwa. Pepo. Pepo akikutengenezea maumivu, madaktari wanasema ni kansa. Wanakuambia ni UTI. Wanakuambia ni homa. Hawakwambii kwamba hakuna vipimo vinavyomuona shetani. Havipo dunia nzima. Kwa hiyo ukienda wanakuonyesha matatizo ya kawaida, na wewe ukiridhika ukakubali, ibilisi amekumaliza. Unakutana na wazungu wanakuambia tatizo ni hili, ili wewe uridhike useme kweli.
Wachawi wote mlioko hapa mnafahamu kimloga mtu mnataka yule mtu aonekane amekufa kwa ugonjwa fulani. Ili watu kuwapoteza watu inaonekana amekufa kwa ugonjwa fulani. Lakini wanakuwa ni uchawi mpaka wewe umeokoka ndio unaweza kugundua kadi za ibilisi. Kwa hiyo wachawi wengine mnaonisikia mnaelewa vizuri ninachozungumza. Kama mko hapa mje mnisaidie. Naona wawili watatu wamo humu. Sasa mnisaidie, kinachokisema ni kweli sio kweli? Ibilisi akikutegeshea ajali ya kifo cha pikipiki ama cha gari, itaonekana kama gari zimegongana, lakini mlengwa ni wewe. Itaonekana kama ni bosi wa magari ya usafirishaji anatakiwa kutoa kafara, siku zimefika, basi kama ni mtoto wake ndio kondakta, ajali itatokea, atakayekufa ni mtoto wake. Wengine mtajaribu, mtafanya vile, damu zitaenda, lakini aliyepaswa kuondoka kwenye hiyo ajali ni mtoto wa mwenye magari, na ajali itatokea upande ule ule alipo. Sijui kama naongea na watu. Kama ni kafara ya basi, kuna watu wanataka watoe, ni wakati wa kutoa kafara. Kama ni kiwanda, kama ni mwenye makampuni, wenye makampuni mengi wanatoa kafara. Kwa hiyo lazima unapoomba kazi kwenye makampuni uwe makini sana, uwe strong katika imani, uwe umesimama vizuri katika imani, kwa sababu makampuni mengi hutoa kafara wafanyakazi wake. Wanaweza kusafiri kwa shughuli fulani wakafa wote, akapona mmoja. Wakaenda hivi wakafa wote, kiwanda kikadondoka sijui wakafa wote, gari zikagongana, damu tu, wanatoa kafara ya damu ikifika mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ulishasikia vitu kwenye vyombo vya habari, ukitazama mtu ambaye ana macho ya roho anasema ni ajali, lakini mwenye macho ya roho anajua hii sio ajali ya kawaida. Wale watu wanachukuliwa wazima wazima. Naongea na watu. Kwa hiyo kama huyo amerogwa,
Jamida.
Jamira hawezi kuona, wanasema ni ugonjwa tu, lakini kadri anavyoumia hivi na mateso, kuna mtu anapata hela, huyu anateseka, yeye kule anafanikiwa. Sasa tukiomba akapona hapa, madhara yanarudi kule kwake aliyeyatuma. Jamila, tukuombee sasa ufunguke kabisa.
Niko tayari.
Uko tayari kumpa Yesu maisha yako akuokoe?
Niko tayari.
Ndio. Unayenitazama na wewe, mpe Yesu maisha yako. Dini haisaidii chochote. Dini haikusaidii chochote. Kuwa Mkristo Muislamu huwezi kufika mbinguni kwa dini. Mpe Yesu maisha yako ayaokoe kama Jamila hapa. Kule uliko uko Kasumbalesa, Zambia, unanisikia kutoka Kampriposhi, unanisikia kutoka Afrika Mashariki ama Afrika kwa ujumla ama Ulaya, kule uliko Mungu anakuona. Toa maisha yako mpe Yesu, mengine Mungu atayaganga katika jina la Yesu. Jamila, na wewe unanisikia, sema maneno haya: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda.
Naomba rehema, naomba msamaha na kukiri Yesu, wewe ndio Mwokozi, wewe ndio mhukumu.
Naomba rehema, naomba msamaha na ukiri Yesu, wewe ndiye Mwokozi, wewe ndiye mwenye hukumu, msamehe katika jina la Yesu.
Nisamehe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hatua ya kwanza ni hiyo inayokupa mamlaka sasa ya kukemea wachawi washindwe. Ukimkiri Yesu unakuwa na mamlaka dhidi ya nguvu za giza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa uzima juu ya Jamila.
Amen. Amen.
Na kausha kidonda hiki na kikauke kabisa, arudi kuwa kawaida. Maumivu yawe mwisho kabisa. Aendelee kuenjoy na kuipeleka injili kwa gharama kila mahali, akishuhudia yale ambayo Mungu umeyafanya hapa katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nyanyuka wende. Nyanyuka wende. Makofi, makofi, makofi na vigelegele. Nyanyuka wende. Nyanyuka wende. Huyo anatembea. Huyo anatembea.
Huyo anatembea. Huyo anatembea. Huyo anatembea. Huyo anatembea. Huyo anatembea. Huyo anakwenda. Huyo anakwenda. Huyo Jamila anashuka ngazi. Huyo Jamila, huyo anakwenda. Kwa jina la Yesu, huyo. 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 Huyo anakwenda. Piga makofi, piga makofi kwa Yesu. Piga makofi, piga makofi kwa Yesu. Katika mapepo hayo yanaanza kukimbia. Mapepo huyo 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 mwingine anakimbia. Yule mwingine anakimbia. Yule kule nje. Yule kule nje. Mkamate mrudishe. Mkamate mrudishe. Kama amewashinda mseme. Kama amewashinda mseme. Aha, akamatwe arudishe hapa ndani. Aha. Aya, wako wanamshughulikia kule watenda kazi. Wako wanamshughulikia kule watenda kazi. Aha. Aya. Wamemkamata, wamemleta. Wanaendelea kumleta ndani. Endelea kuangalia skrini yako utamuona. Aha, asante kwa watendakazi wenye nguvu. Moto wa Yesu mchome. Moto wa Yesu unamchoma. Moto wa Yesu unamchoma. Moto wa Yesu unamchoma. Endelea kumleta huku. Mlete moja kwa moja hapa mbele. Tuanze kushughulika na pepo leo kabla ya neno la Bwana. Endelea kumshangilia Yesu. Endelea kumshangilia Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Uendelee kumchoma mama huyu. Mapepo. Mapepo. Majini yashindwe kwa jina la Yesu. Kila pando asilolipanda Baba. Kila pando asilolipanda Baba. Kila pando asilolipanda Yesu. Moto wa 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 Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Mapepo mna nafasi kumtesa huyu mama. Mwache mara moja. Katika jina la Yesu. Ama nyanyue. Haya, nyanyuka dada, nyanyuka, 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 nyanyuka. Nyanyuka, tayari Yesu amekuponya. Nyanyuka. Simama. Simama. Simama, simama. Simama. Simama, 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 simama. Haya dada, dada, niangalie mimi hapa, niangalie mimi hapa. Niangalie mimi dada, hey, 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 hey. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie mimi hapa. Yes, haya, niangalie mimi. Niangalie mimi, unaona nini? Niangalie mimi. Hey, dada. Dada, angalia mimi, angalia tayari Yesu yameshaondoka, yameshaondoka. Yameshaondoka, yameshaondoka. Yameshaondoka tayari. Nitazame mimi. Niangalie mimi, niangalie mimi. Niangalie mimi. Haya, sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu.
Yesu.
Ehe, sema Yesu. Sema Yesu asante. Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Amen. Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Ni mimi ni mzima. Sema tu mimi ni mzima. Acha tupangusa machozi yako. Pangusa tayari hamna kitu. Haiko mtu anaweza kushika mkono. Hebu sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Jina lako nani?
Jina lako nani?
Mm?
Jina lako nani? Jina lako nani? Dada, unaitwa nani? Unaitwa nani? Eliza. Msaidie kushika mikono ili nimuoje vizuri tu, sema mikono yake. Ehe. Haya. Jina lako nani? Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi Alinda,
Eh. Alinda. Unatoka wapi?
nyumbani ni Bushanga, lakini naishi kwa shangazi
Kwa shangazi. Hapa Kayanga au sehemu gani?
Mrushaka.
Mrushaka.
Eh.
Umekuja na nani hapa?
Mm?
Tumekuja pamoja, tumekutana pale Mrushaka, yuko pamoja na shangazi yake.
Okay. Aha.
Akatupa tumulete hapa kanisani, lakini ni mgonjwa. Tukaja pamoja, tukafika hapo, akaanza kutukimbiza. Tukamkamata mara ya kwanza, tukamleta pale, tukaona amefunguka.
Haya, sawa sawa. Kwa hiyo mwenye anaumwa kwa muda gani sasa? Ni mapepo tu.
Sijui kwa kweli.
Sasa unaitwa nani umesema? Alinda?
Mm, mm.
Alinda. Ulikuwa unasumbuliwa na nini Alinda?
Mm?
Unasumbuliwa na nini?
Ninakuwa hapa nashikwa na kizunguzungu.
Unashikwa na kizunguzungu.
Naona dunia yote inazunguka, naona kitu kinakuja kinanifumba usoni kama giza, ninaanguka chini.
Kinakukamata. Okay.
Ninaanza kujing'ata ulimi.
Okay. Una watoto?
Mm.
Wako wapi watoto?
Watoto niliwaacha Mabira.
I say. Basi kwa muujiza huu kirekebisha nywele zako ngoa vizuri na mapepo nayo yanaondoka. Hebu sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Enenda kwa mikono yako. Mwacha TJBD aende.